Wafanyabiashara wa makadamia yanayouzwa yakiwa bado hayajakobolewa wanailaumu mamlaka ya kilimo na chakula AFA baada ya kuwanyima leseni ya kuuza mazao hayo kwenye soko la kimataifa. Wakulima hao kutoka kaunti ya Murang'a, Kirinyaga, Embu, Nyeri na Meru wanadai kwamba mamlaka hiyo inayodhibiti uuzaji wa zao hilo imewawekea marufuku dhidi ya kuuza makadamia ambayo yakiwa bado na maganda yake katika mataifa ya kigeni.
Kitu moja mimi ningetaka kuuliza serikali ni hii mambo ya section 43, kwa sababu hiyo inazuia watu wengine wasiwe kwa biashara ya makadamia. Makadamia soko ya nchi mzima, ile makadamia mingi sana inauzwa ni ya Inshell, na hawa watu wa Inshell hawapatiwi license ya kupeleka makadamia nje. Sasa ningeuliza serikali, tafadhali, hao watu wanapeleka makadamia nje Inshell wapatiwe barua.
A lot of industries in Kenya, but are usually regulated by AFA, of which this AFA, who are the regulators, are not really positive to the rules and regulations that adhere and towards the county government's sections. They don't work together with the county governments, which are supposed to handle the issue of the macadamia themselves.
Waziri wetu wa kilimo anunulie AFA mashini ya kupima kipimo ya kukomaa kwa makadamia. Makadamia ya Kenya haina mwezi, haina mwaka, sababu species tuko na za aina nyingi. Ukienda Meru kama sahii upande wa Githeo makadamia imekomaa. Hata ukienda Meru ya kati pia makadamia imekomaa, lakini hakuna scientific nzuri, hakuna kitu hata kimoja AFA iko nayo isipokuwa kutumiwa ni Macnut na kuanza kusumbua watu.
Tuelekee Eastleigh. Wafanyabiashara katika barabara ya Athumani Kapanga mtaani Eastleigh wamelalamikia ongezeko la wachuuzi, wakisema kuwa wafanyabiashara hao wanatatiza shughuli katika soko hilo. Kulingana nao, hatua hii imeathiri mapato ya wamiliki wa maduka. Mwanahabari wetu Wanjiku Wanjiru na taarifa hiyo.